Yamushoboje kuba ari ngaha.
Siku ya leo ni siku tofauti na siku nyingine.
Ati uno munsi ni umunsi utandukanye kuruta uwundi munsi.
Mwambie mwenzangu siku ya leo ni siku tofauti na zingine.
Ati bwira mugenzi wawe uno munsi ni umunsi utandukanye n'indi minsi.
Bwana Yesu atubariki.
Amen.
Ni kusema ya kwamba
Ati ni ukuvuga yuko
tungali tutasirimba.
ngo turacyasirimba.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Na tuko kwenye kamera, msisahau. Tuko kwenye kamera.
Ati turi muri kamera.
Yaani hivi vyote vyenye vinapitika hapa,
Ati ibi byose biko birakoreka ngaha.
ukitaka kuflash utaviona.
Ati ushatse muri flash uraza kubibona.
Ukienda ku YouTube utaviona.
Ugiye muri YouTube urabibona.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Ukiniambia na mimi nioneshe gisi nilicheza,
Ati niwambwira ati ndakwereka ingene natamvye, uraza kubibona ingene watamvye.
utaona gisi ulicheza. Atukuzwe Yesu.
Imana ihabwe icyubahiro.
Atukuzwe Yesu.
Imana ihabwe icyubahiro.
Nawapenda zaidi sana.
Ngo ndabakunda cyane.
Neno la pili, nashukuru baraza ya mchungaji pamoja na mchungaji wa kanisa
Icya kabiri ndashimiye inama y'abarongozi hamwe n'umurongozi w'ishengero kutwemerera
kutukubalia kuwa kwenye madhabahu hii.
ati kuba muri kino gicaniro.
Mungu wetu atubariki.
Ati Imana yacu duhezagire.
Hivi naeneza miezi miwili niko Burundi.
Uno munsi nkwije amezi abiri ndi ngaha mu Burundi.
Nashukuru Mungu kwa maana ninatumika kazi ya Mungu.
Ngo ndashima Imana ko nkora ndiko nkora imirimo y'Imana.
Kila juma napashwa kufundisha,
Ati buri ndwi yose ntegerezwa kwigisha.
na hiyo ni neema kubwa.
Ati nubwo buntu bunini.
Mchungaji, Mungu akubariki.
Ati umwungere Imana iguhezagire.
Nashukuru kanisa lote,
Ndashima ishengero ryose,
Wakristo wa hapa wote nawashukuru.
ngo abakristo bo ngaha ati bose ndabashimiye.
Mungu wetu awabariki kwa mapokezi yenu.
Imana yacu bahezagire. Ati ngene mwanyakiriye.
Nashukuru kwa wageni wetu.
Ngo ndashimiye ku bashitsi bacu.
Nashukuru kwa Baba Shabade,
Ndashimiye ku Papa Shabade.
shefu wa Bama Service,
Ati umushefu w'umuserivisi.
kwa kumuona hapa tumeshukuru, pamoja na kundi lote.
Ati kumubona ngaha ngo ndashima Imana hamwe n'umugwi wose.
Wamama wote tunasema Mungu awabariki, wale ambao wametushindikiza na vijana wetu.
Abamama bose turavuga ati Imana ibahezagire. Ngo bajya bose batuherekeje hamwe n'imiyabaga yacu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ihabwe icubahiro.
Kwa majina naitwa Dr. Mchungaji Moise,
Ati kumungere twa Dr. Mungere Moise,
naishi Kongo nyumbani
ngo mba muri Kongo niyo muhira.
Uvira, na tumekuwa hapa kwenye hizi siku zote.
Ati mu Buvira. Ngo turi ngaha muri ino misi yose.
Tulikuwa mkazi ya Mungu
Ngo twari mu mirimo y'Imana.
na tukakuwa tumefungiwa mpaka huko,
Ngo twari batuboshe ngo gushika ngaha.
na tunaendelea kutulia
Ngo tubandanya dutekana.
tuone makuu ya Mungu.
Ati tubone ibikuru vy'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ihabwe icubahiro.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ihabwe icubahiro.
Kanisa linaongoza
Ati shengero ngo ayoboye
ni Sepame,
ngo ni Sepa.
paroisse ya Mont Carmel.
Ati paroisse ya Mont Carmel.
Kwa mrefu inaitwa Pentecoste
Ati mu burebure twa Pentecoste
des Apôtres au Monde.
les apôtres le monde.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwe icubahiro.
Kwa hiyo
Ati muri ivyo
tumekuwa na hiki kitu kizuri zaidi.
ngo twari dufite ikintu ciza cyane kirenze.
Mungu ametupea kazi
Ati Imana yaduhaye igikorwa.
ambacho kila mwaka
Ati ngo buri mwaka dukora
tunakuwa tunaandaa mkutano wa wale ambao wamekata tamaa,
ngo twama dutegura igikorane cy'abantu bacitse intege.
labda wameokoka wakarudi nyuma,
Barashobora kuba bakije barasubira inyuma,
wala bado hawajaokoka.
ngo canke nibarakizwa,
Tunawaitaka, tunazungumza nao
ngo tora tubahamagara, ngo tukaganira hamwe nabo ngo ijambo ry'Imana, ngo tugasangira mu mfungurwa.
neno la Mungu na tunachangia kwa chakula. Mungu akatupatia hiyo kibali.
Ati Imana yaduhaye ubwo buntu.
Kila mwaka tunaifanya kwetu Kongo,
Buri mwaka tubikora iwacu muri Kongo,
lakini inakuwa mwezi wa kwanza au wa pili.
ngo biba mu kwezi kwa mbere cyangwa ukwezi kwa kabiri.
Nilipogundua
Ati ngiye amaze kubitahura,
nikakutana ya kwamba niko Burundi, na Biblia inasema mahali tutakapokuwa tutamtumikia.
aca isanga ngo ari ngaha mu Burundi. Bibiliya iravuga ati ahantu hose tuzoba ngo tuzokorera Imana.
Kwa maana hatukuitwa na mtu na hatukukuwa hatukuajiriwa na mtu.
Ati bwana ntitwahamagawe n'umuntu. Ati ntabwo twahamagawe n'umuntu.
Tumeajiriwa na Mungu.
Ngo twahamagawe n'Imana.
Na wakati tumeajiriwa na Mungu, mahali popote tutakuwa, lazima tufanye ile kazi ambayo ametuajiria.
Ati n'igihe tuhamagawe n'Imana, ngo ahantu hose tuzoba turi, ni ngombwa ko dukora kijya gikorwa ati Imana yaduteguriye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana leo nasikia hatuchagulaki.
Niyo mpamvu uno munsi yumvamwo ntabwo tuhora dutora
Hata kama unakunywa pombe, hata kama unalewaka, leo ni siku spesiale kwako.
ngo nawe unywa inzoga, ngo nawe uri imborerwa, uno munsi n'umunsi uhambaye iwawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icubahiro.
Nawaza hakuna mwenye alikuwa anakunywa
Ndibaza ko ata muntu yaje ngo anyoye
atasikia neno la Mungu.
ngo araza kumva ijambo ry'Imana.
Ingawa anaweza kunywa, atakunywa magharibi, lakini kuna kitu ambacho atakuwa amekisikia.
Nawe bishoboka ko ashobora kunywa, ngo araza kunywa ku mugoroba, ngo ariko hari ikintu aza kuba yumvise.
Hiyo ni Mungu ametupa hiyo kibali.
Ico ubwo ni ubuntu Imana yaduhaye.
Na ndio maana mzee ilipokutana niko hapa, ilibidi nikifanyie hapa Burundi.
Niyo mpamvu mutama igihe yasanze bari ngaha byasaba ko bikorera ngaha i Burundi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icubahiro.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icubahiro.
Kwa maana sikuitwa na mtu,
Ati kubera ni sinahamagawe n'umuntu, ati ni Imana yo mu ijuru yampamagaye,
ni Mungu ambaye ameniita, na nasema tumtumikie wakati unaofaa na wakati usiofaa.
yatubwiye tumukorere igihe gikwiriye n'igihe kidakwiriye.
Haleluya.
Amina.
Tulikuwa hapa siku ya tano.
Ngo twari ngaha kuwa gatanu,
Sijui ya kwamba kuna mtu ambaye ametufuata siku ya tano.
ngo sinzi ko ari umuntu yadukurikiye umunsi wa gatanu,
Wale ambao wenyewe walikuwa humu kwanza siku ya tano waweke mikono juu.
ngo abari ngaha umunsi wa gatanu bareke ikiganza hejuru.
Mungu awabariki sana.
Ati Imana ibahezagire cyane.
Mnaweza tuambia tulikuwa na somo gani siku ya tano?
Murashobora ati twari dufise icigwa nyabaki umunsi wa gatanu.
Mtu mmoja.
Ati umuntu umwe atubwire icigwa twari dufise umunsi wa gatanu.
Mwa mama mtu mmoja.
Ati mu bamama ngo umuntu umwe,
Sikie kama mnakamataka wala mkamati. Karibu mama, karibu.
ngo numve ko mpora mubifata.
Tumupatie mic.
Ati mwe mikrofone,
Didier, mpe mic. Karibu mama yangu.
ngo kaze mama wanje. Amen.
Amen.
Mathayo 25 kama 14 pale, somo ya talanta, yani 25 14 nikizani pale kama sikotei.
Ndiyo. Mathayo ngapi? Ndiyo.
Amen.
Asante. Ilikuwa teme au kichwa cha neno.
Kichwa cha neno ndio sikumbuki.
Ndio ukumbuke. Mshangilie huyu mama.
Amashini mundu kumana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki. Kama kuna mwingine mama, kama kuna mwingine basi atamwambia hiyo.
Ati Imana iguheze nimba ari uwundi, ati hari uwundi hariya ku muryango,
Aha. Karibu kijana, karibu.
ngo kaze umusore.
Kichwa cha neno ilikuwa ni nini?
Umutwe w'ijambo wari gute?
Bwana asifiwe.
Amen.
Selon mie ilikuwa faida ya vipawa vyenye uko navyo.
Ati inyungu y'ingabire dufise.
Mumshangilie, mumshangilie, mumshangilie.
Amashini mundu kuri Yesu.
Karibu na mwingine yuko hapo, mpatie naye.
Ngo kaze n'uwundi ari hajya ku muryango mumuheze.
Karibu sana, karibu.
Ngo kaze cyane, ngo kaze cyane.
Karibu sana.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Thème ilikuwa kile kenye Mungu alikupatia usiache kukitumikisha.
Amina, amina. Shante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumshangilie naye pia.
Ngo tumuhe amashi nawe imuhe.
Siku ya tano
Ati umunsi wa gatanu,
tulizungumzia juu, teme ilikuwa
ati twaganiye ngo umutwe w'ijambo witwa ati inyungu y'ingabire,
faida ya vipawa. Faida ya vipawa.
ati inyungu y'ingabire,
Faida ya karama.
ati inyungu y'ingabire, ati inyungu y'igikorwa.
Faida ya huduma. Ndio tulizungumzia.
Ati nicyo twaganiriye.
Na tulisoma Mathayo 25 14 hadi 30.
Twasomye Matayo 25 ngo 14 gushika kuri 30.
Hapo ndio kulikuwa kichwa cha neno.
No hantu hari umutwe w'ijambo niyo twasanze umuntu umwe,
Ndio tulikutana mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri, alitaka kusafiri kwenda kwenye nchi ya mbali, na akaita watumishi wake, akaita watumwa wake, akawaambia ya kwamba mimi nataka kwenda, na nikienda sitaenda na hii pesa, lazima niende.
ati uwo muntu yari umutunzi, ati yashatse gufata urugendo atugenda muri kindi gihugu ca kure, wahamagara abakozi biwe, ahamagara intumwa ziwe, atababwira yuko ati je nshaka kugenda, ati ninagenda ntabwo nzogenda nano mahera, ati ni ngombwa ko nogenda, ati ndayasize Ati umuntu wese ngo namusigire.
Nikienda Kila mtu nimwachie, na nimkimwachia nitakuja tena kufanya evaluation ya kile ambacho nimemwachia.
Ati namusigira ndaza kuza kandi atubwira ati evaluation. Ati muri kijya ngo namusigiye.
Biblia inasema alipatia mtu wa kwanza talanta 5.
Ati Bibiliya iravuga yuko yahaye umuntu wa mbere ngo talanta zitanu.
Zile talanta 5 tulisema ya kwamba ilikuwa ni huduma 5, ilikuwa ni vipawa 5, ilikuwa ni karama 5 ambaye amemwachia.
Ngo za talanta zitanu twavuze yuko ngo ni ibikorwa bitanu, ati zari ingabire zitanu, ati zari ikarama zitanu, ati yamusigiye.
Nikasema ya kwamba Yesu alipoenda mbinguni alituambia sitawaacha mayatima, lakini nitawaachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, atakaa kwenyu na atawafundisha, na yale ambayo mimi sikuwafundisha yeye atawafundisha, tena atawafunulia yale ambayo sikuwafunulia, ambaye ni msaidizi kwenu.
Baravuga ati yuko ati Yesu amaze kuja mu ijuru yatubwiye ati sinzobasiga imfubyi, ariko nzobasigira ngo mufasha, ati ni Mpwemu Yera azokwicara iwanyu kandi azobigisha. Ati mutima wanjye sinzobagisha, ati ni we azobigisha, ati kandi azobishurira, ati bijya nabishuriye, ati ni mufasha iwanyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icubahiro.
Huyo bwana
Ati wa mugabo ngo aragenda ngo aheza uwa kabiri talanta zibiri, yamuhaye ibikorwa bibiri, uwa gatatu amuhereza imwe, ati yamuhaye ingabire imwe.
akaenda akapatia wa pili talanta 2, alimpatia huduma 2. Watatu akampatia kimoya, alimpatia karama moja. Lakini Biblia inasema ya kwamba yule wa kwanza
Ngo ariko Bibiliya iravuga ati vuga yuko ati ujya wa mbere
alipotazama akaona ya kwamba huyu bwana halalaki.
amaze kuraba atabona yuko uno mugabo ngo yasigaye, aravuga ati yuko
Nilisema ya kwamba Yesu alipokuachia kitu alikuambia ya kwamba hii kazi nimekupa lazima izae, ilete matunda kwangu, lakini nitakuja kufanya hesabu.
Yesu amaze gusigira ikintu yakubwiye yuko iki gikorwa naguhaye ni ngombwa ko kibyara kizane ngo ivyamwa iwanje, ngo ariko nzoza kugira ibiharuro.
Mubuchungaji wako ulifanyaka nini?
Ati mu bugere bwawe wakoze iki?
Mubuimbaji wako ulifanyaka nini?
Mu burinzi bwawe ngo warakoze iki?
Mkuomba kwako ulifanyaka nini?
Ati mu gusenga kwawe warakoze iki?
Hapa duniani wewe ulifanyaka nini?
Ngo ngaha ku isi warakoze iki?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwe icubahiro.
Wa kwanza akasema ya kwamba huyu bwana halalaki.
Ati uwa mbere avuga yuko ati uno mugabo ntabwo ahora aryama, yaganiye ku bw'itaranta, asizaganira kandi ati ko byari iki, ngo kandi yarakoze iki?
Nizungumuza juu ya talanta, sitaizungumuza tena. Ilikuwa ni nini na ilifanyaka nini? Kwa maana nimeipitisha siku ya 5.
Ati kubera yarengeje umunsi wa gatanu, ngo shaka ngo asubiremo gatoya, ntabwo ari icigwa tuza kuganira uno munsi.
Niko napenda tu kurevise kidogo, haiko ndio somo lenyewe tutazungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwe icubahiro cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwe icubahiro cyane.
Akaenda nafanya uchuruzi, akaleta ingine faida 5.
Agenda agira ibidandazwa, azana kandi izindi nyungu zitanu.
Sasa Bwana alikuja akamwambia, nilifanya biashara nikakufaidisha ingine 5.
Ati igihe umugabo amaze kuza aramubwira ati nakoze ibyashara, ngo ati ndunguka izindi zitanu, ati mutayi wawe ni zitanu, ati n'inyungu igira gatanu.
Yaani mtae yako ni senki na ingine faida ya senki. Akamwambia Bwana, wewe uko mtumishi mzuri, ingia katika ufalme wa mbinguni.
Amubwira ati data, ati wari umukozi mwiza, ati injira mu bwami bw'ijuru.
Akaenda wa pili na akamwambia, ulinipatiaka vipawa 2 na hivi vipawa 2 vilifanya kazi.
Agenda uwa kabiri nawe aramubwira ati wampaye ingabire zibiri, n'izo ngabire zibiri byarakoze igikorwa.
Nilifanya uinjilisti, nimeokoa watu wawili na wengine wawili uliniachia, banakuwa baine.
Ati yarakoze ubunjilisi, yarokoye abantu babiri wasigiye, ati baba bane, ati sasa wewe ngo bano bane ngo ndaguhaye.
Sasa weye baine haba nakupatia. Anamwambia sawa, uko mtumishi bora, ufalme wa mbinguni ingia.
Ambwira ati ngo sawa, ati uri umukozi mwiza, ati ubwami bw'ijuru bwinjire.
Watatu akakuja akasema, mimi niligairi, wengine nawapatia 2, wengine 5, mimi kanipatia moya.
Wa gatatu araza aravuga ati ngo ati je narabigaye, ati abaye babiri abandi batanu, jemereza imwe, ngo ndabona ati wewe ati urarondera, ati ibyo utabitse, ngo kanda kwimbura, ati ibyo utateye, ukagenda gukoranya, ati ibyo utagabuye.
Nikaona weye unaenda katafuta kwenye ukuwekaka, unaenda kakuvuna kwenye ukupanda, unaenda kakukusanya kwenye akutawanya. Sasa hii
Ati ngo rero ngo ibi
nikaenda zika, nikazika na hiki kitu yako ndo hiki ulinipatia moya na ndo moya.
naza kubihamba, ngo ndabihamba. Ati n'ikintu cawe ngo ngiki, ati wampaye imwe, ngo niyo imwe ngiyo.
Alimwambia weye mtumishi mubaya, haufai.
Ati yamubwiye ati wewe, ati umukozi mubi ntabwo ukwiriye.
Akamkamata akamtupa nje katika giza.
Aramufata, ati baramuta hanze, ati mu mwiza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwe icubahiro. Ngo rero aganiriye yuko ndavuga ati Yesu Kristo ati ni we yagiye, ngo ariko
Nilizungumza nikasema Yesu Kristo ndo mwenye alienda, lakini aliachia kila mtu.
yasigiye ubuntu umuntu uwo ari we wese, ati yasigiye umuntu wari ngaha, umwe wese afite ikintu cy'Imana yamuhaye.
Kila mtu iko hapa, iko na kitu kenye Mungu alimwachia.
Wewe unaweza kuwa uko mkaribishaji wa watu.
Urashobora umuntu wakaza abantu ugasanga iwabo abashitsi ntibahera.
Wewe unakutana kwako wageni hawaishaki. Siku yenye utasemaka, siku yenye utasemaka aseme mie nishachoka na kukaribisha wageni, talanta yako umeizika.
Ati umunsi uzovuga, ati umunsi uzovuga ati ngo jewe nararushe kwakira abashitsi, ati talanta yawe wayihamvye, ati wayihamvye.
Umeizika. Siku na ulikuwa mtoaji, siku tasemaka ya kwamba mimi nishakachoka na kutoa sadaka, talaka yako imeizika.
Ati umunsi wari utanga, ati umunsi uzavuga yuko ati je nararushe gutanga, ati shikana wayihamvye.
Siku atakuja atakuuliza,
Ati umunsi azoza azokubaza, azokubaza
atakuuliza ulifanyaka nini?
ati warakoze iki?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwa icubahiro.
Unaona kuna watu Mungu alipatia, haiko kuomba tu.
Ati urabona wari abantu Imana ihaye ngo asigusenga gusa.
Watu wengi wanawaka kama kuimba ndio kipaji,
Benshi bibaza ngo kuririmba ngo niyo ingabire,
kuomba ndio kipaji, kutabiri mene mene ndio kipaji.
ngo gusenga ngo niyo ngabire, ati kuvugisha menamena niyo ingabire.
Hapana, kila mtu iko na kipaji chake kenye Mungu alimupa, lakini usikigairi, usikigairi.
Ati oya, ati buri muntu ngo afise ingabire ngo Imana yamuhaye, ngo ariko ati ntugisuzugure, ntugisuzugure.
Mungu alikupatiaka nake.
Ati Imana yarakiguhaye.
Unaona huyu mvyesha bade,
Ati urabona uno muvyeyi Shabade ngo turi ngaha,
tuko hapa, nikisikia njala ninaenda kwenye iko mzee, wewe ndo uko huko,
ati numvise inzara ngo ngenda ahari mutama we uri ngaha,
nipatie na mie niende nikule.
ati mpereza naje nze gufungura, agatanga 50 000 cyangwa atware muri resitora tukagenda kurya.
Anatosha 50,000. Hawa tubebe ku restaurant, tunaenda tunakula iko, naye ni kipaji.
Ati niyo ni ingabire.
Unaona hawa watu wenye ko nabo wote ni kipaji, naye Mungu atamuuliza.
Urabona abantu bafise ngaha ni ingabire. Ati naho Imana izomubaza.
Haleluya!
Haleluya.
Kama Mungu alikupatiaka kitu, Mungu alikupatiaka pesa, Mungu alikufunulia kama ono, ni kitu, ni kipaji Mungu alikupa ili kisaidie watu wengine, ili kisaidie.
Ati niba Imana yaguhaye ikintu, ati Imana yaguhaye amahera, ati Imana yagushuriye iherekwa, ati ni ingabire Imana yaguhaye kugira ngo ifashe abandi abantu, kugira ngo gifashe ntubaze baze.
Usijiulize ulize ya kwamba kama Mungu alinipatiaka hiki, kwa nini alinipatiaka?
Ati yuko ati ko Imana yampaye nk'ino ngabire, ngo kubera iki yampaye kino kintu, ati yabonye ati yuko ngo aguhereze kugira ngo ifashe abandi abantu.
Ni yeye aliona ya kwamba akupe nacho ili kisaidie watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwe icubahiro.
Na siku yenye utasema ya kwamba mimi sistahili na mimi sitapanaka tena,
Ati n'umunsi uzavuga ati yuko je sinkwiriye nanjye sinotanga kandi,
hiyo siku atakuuliza nayo
ati uwo munsi ngo azokubaza ijambo.
mbele ya kiti cha enzi.
Ati imbere y'intebe y'inganji, ati ibikorwa byacu bizodukurikira, n'ivyo bikorwa bizofasha wafashije bangahe?
Matendo yetu yatatufuata. Na ile matendo ulisaidia kama ngapi? Biblia tulisoma siku ya tano, Roho anagawa kila mtu,
Ati biriya twasomye kwa gatanu, ati mpwemu agaburira buri muntu wese, ati buri muntu, ati ngere uko yishoboje arashobora guhereza wowe ikintu, agahereza umuntu ukuntu, agahereza uwundi ikintu, ngo ariko mwese, ati mwese mugakora igikorwa, ati mugaruka Imana, ati icubahiro,
kila mtu kadiri ya uwezo wake. Anaweza kupatia weye hivi, anapatia mwingine hivi, anapatia mwingine hivi, lakini mwe wote munafanya kazi kwa kumrudishia Bwana nini? Utukufu. Kwa kumrudishia Bwana nini?
ngo aguhereze Imana ngo icubahiro.
Utukufu. Kuko mtu anaweza kuwa na vipaji 10.
Ati umuntu ashobora kugira ingabire 10, urashobora kuza mu rushengero, ati uri umuntu wo gutanga, ati abatanze agatanga, ikigira 10 agatanga, mushikano agatanga, bagiye kuraba abagwayi akagenda kuwagarura bagishiza ariyo, ngo sinzi ibiki arimwo, ngo sinzi kugenda kumwungera ariho, ati abantu bose ariyo, ati wowe ameze uko, ati numumvira ishari.
Kunaweza kutana mkanisa, kuko mtu wa kutoa. Bakitoa anatoa. Cha 10 anatoa. Sadaka ingine anatoa. Wakienda kuangalia wagonjwa iko, wakilisha wageni iko, sijui nini iko, sijui kwenda kwa mchungaji iko, kila sehemu yuko. Huyo yuko vile vile. Usimsikilie wivu. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icubahiro.
Some neno la Mungu.
Dusome ijambo ry'Imana.
Some mzee. Luka 15:11.
Luka 15:11, hera kuri 15.
Ishia ku 15 tu. Tupate somo letu la leo. Ndio.
Akasema, Biblia inasema ya kwamba akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Kuna wana wawili?
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali
Ndio. Ndio.
inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake.
Ndio.
13.
Ndio.
Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. 14. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu ikaingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. 15. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. 16. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. 17. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, nami hapa ninakufa kwa njaa. 18. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Oh, haleluya.
20. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamuonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. 22.
Hapo hapo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shangilia neno la Mungu.
Amashini mu ijambo ry'Imana.
Matendo ya Mungu yapita fahari, ni nani ayaona wa? Lakini najua mapito ya kwa nini we, kwa nini inajua mapito ya
Mapito kwa mimi yafaa
njiani, njia
ya sijui maana yote, lakini nitayafahamu.
haya, lakini uchungu na shida ukata kwisha.
Shida tau milele nitasha
Uchungu we, uchungu na shida uko.
utakwisha milele nitasha.
Baba Mungu wa zamani zote, tuko mbele zako. Neno lako ni machoni pako katika mchana wa leo. Tunashukuru kwa maana unatosha, utakuwa pamoja na sisi katika somo hili. Wewe mwenyewe ulitumikishe kama chombo chako. Mimi nisipika tu, lakini Roho Mtakatifu akwe pamoja na mimi. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuna somo ambalo linasema ya kwamba
Dufise icigwa kivuga yuko ati garuka kuri Yesu,
rudi kwa Yesu, ana haja yako mpaka hivi.
ngo aracagukeneye kugeza n'ubu.
Rudi kwa Yesu,
Ati garuka kwa Yesu,
ana haja yako mpaka hivi.
ati ngo aracagukeneye, ati kugeza n'ubu.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icubahiro.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icubahiro.
Kurudi ni kusema nini?
Ati kugaruka, ati ni ukuvuga iki?
Kama mtu ametoka,
Ati nimba ari umuntu yavuye,
kama mtu ametoka
ati nimba ari umuntu ngo yavuye, ngo amaze kugaruka,
akirudia, wanamwambia amerudi nyumbani.
ati bamubwira ati ngo yagarutse muhira.
Kama baba amesafiri,
Ati nimba papa yafashe urugendo, ngo amaze kugaruka,
akirudia, wanamwambia narudi katika nyumba.
ati bamubwira ati ngo agarutse kandi mu nzu.
Wanamwambia karibu.
Bakamubwira ati ngo kaze.
Baba akienda kazini au mama akienda kazini, akirudia, wanamwambia karibu.
Ati papa agiye ku kazi cyangwa mama agiye ku kazi, amaze kugaruka, ati bamubwira ati ngo kaze, ngo papa kaze, ngo mama kaze.
Papa karibu, mama karibu. Tunaona tuko huku Burundi.
Ngo turabona turi ngaha mu Burundi,
Kuko bakimbizi bingi
Ngo turi abantu ngo impunzi nyinshi bariko bararindira nibugurura ngo imbibe Bace basubira iwabo.
bako banachunga bakifungua mpaka barudi kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwa icubahiro.
Mtu kama rudi, manake alikuwa ametoka.
Ati umuntu amaze gusubirayo Ngo yari amaze kuvayo.
Hawezi kurudi kama hukutoka.
Ntushobora gusubirayo kandi
Kama umetoka, ndio maana utarudia.
nimba wavuyeyo Niyo mpamvu uza gusubira.
Kama umeenda, lazima urudie.
Ati nimba wagiye, Ugomba gusubira inyuma.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwa icubahiro.
Tunakutana mtu mmoja.
Ngo dusanga umuntu umwe.
Yesu analeta mfano ya mtu mmoja.
Yesu azana akarorero k'umuntu umwe.
Anasema kuna baba mmoja alikuwa na watoto wawili.
Aravuga ati hari umupapa umwe Yari afite abana babiri.
Wale watoto wawili, mdogo
Abana babiri, ati mutoya
akamwambia baba,
abwira ngo papa,
mimi sitaikala hapa, lazima unipatie yangu pale,
ngo je sinza kwicara ngaha, ati ngomba kumereza iwanje ngaha, ati ngende,
niende niende nafanya business,
ati ngende gukora imirimo y'iwanje, ati ngende na jewe,
niende naji, niende mukikogwa changu.
Ati ngende mu gikorwa cy'iwanje.
Baba akamsikiliza, akamwambia haina probleme, kila mtu, kila mtoto ana haki ya kupewa pare yake.
Ngo papa aramwumviriza, amubwira ati nta ngorane, ati buri mwana wese afite ati yo guhereza ngo ibintu.
Haleluya!
Haleluya.
Akagawa,
Ngo aravuga,
akagawa.
Ati arabagaburira.
Mdogo anampatia haki yake, Mkubwa akasema mimi nitakaa
Ati mutoya akamureza ibyiwe. Ati mukuru aravuga ati ngo ndaza kwicara ngaho.
Sehemu. Mtoto akaenda.
Ati umwana waronka mutoya arangwa vyiwe aragenda.
Wakati alipoenda, Biblia inasema
Igihe amaze kugenda, Bibiliya iravuga
akaenda katika nchi ya mbali.
Agenda mu gihugu ca kure.
Wakati alienda katika nchi ya mbali,
Ati igihe amaze kuja mu gihugu ca kure,
akatawanya pesa
ati ngo arafata ngo amahera menshi Ati kwa nasi.
kwa anasa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwe icubahiro.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwe icubahiro.
Alitawanya pesa kwa anasa.
Ati yafashe amahera menshi.
Yesu anazungumza juu ya mtoto mpotevu.
Ati Yesu aganira ngo umwana w'icangazi.
Mtoto mpotevu.
Ati umwana w'icangazi.
Hata nikwambie ya kwamba kama Yesu amekuja,
Reka ndakubwire yuko ati nimba Yesu yaje,
mbingu kulikuwa wazee, kulikuwa watu wengi,
ati mu ijuru ngo hariyo abantu benshi, ngo ariko
lakini ye Mungu akauliza, nani ataenda
ati we Imana ngirabaza, ati ninde aza kugenda
kukomboa ulimwengu?
Ati kurokora isi?
Hakuna mwenye alishitaji,
Ati nta muntu n'umwe yemeye, ariko umwana mutoya ati ari we Yesu yaremeye Ngo je nza kugenda.
lakini mtoto mdogo ambaye ni Yesu alikubali, mimi nitaenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ati Yesu ahabwe icubahiro.
Haleluya!
Haleluya.
Unajua Agano la Kale ndo alikuwa mtoto mkubwa, lakini alianguka.
Ati urazi ati igisezerano rya kera ati rero umwana mukuru, ngo ariko ngo yaraguye.
Eva kwa kumdanganya Adamu akatoka kwenye maagano ya Mungu,
Esther ati mu guhenda Adamu eza ava mu isezerano ry'Imana,
akakuwa amevunja sheria.
Ati ngo ati isezerano.
Mungu alikuwa anatuambia tulime shamba,
Ati Imana yatubwiye ngo turime ngo imirima, ngo tuyige, ati tuyifungure,
tuikule, tuikule, tulime na tuikule, hakuna kukufa, hakuna magonjwa, lakini na tuzae na tuongezeke.
ngo turime ngo tubifungure, ngo nta gufa, ati nta ngwara, ariko Ati tuvyare ngo twiyongere.
Mimi najiulizaka kama batu angekuwa ni hiyo amri, kama batu banakuwaka wa,
Ati yewe niba ari isezerano, ati mbe abantu bari kuba bari hehe?
Kama batu bangekuwa wa,
Koko niba abantu bari kuba bari hehe?
Kama batu hawakufaki.
Ngo niba abantu batari gufa.
Unaona batu wenyewe banakufaka.
Ati urazi abantu baguma bafa.
Sasa kama Adamu angefanya tu nani?
Nimba Adamu atari gukora cya cyaha,
Kweli tu kwanza tunaogopaka kwanza nzambi juu mtu atakufa.
ngo mbere ngo turatinya icyaha kubera umuntu aza gupfa.
Hatungeogopa nzambi.
Ntabwo twari gutinya icyaha.
Tunaogopa nzambi juu utakufa.
Ngo turatinya icyaha kugira ngo ntupfe.
Lakini unajua utaishi umilele.
Ati urazi ngo kubaho ibihe bidashira, Ngo uzotinya iki kandi?
Utaogopa tena nini? Lakini probleme nzambi haikukua.
Ariko ingorane Ati cyari gihari.
Kama Mungu ametakasa kitu, alihakikisha ya kwamba dhambi haiko.
Ati niba Imana yejeje ikintu, yemeza ko atacyaha
Lakini Biblia inasema ya kwamba Yesu akakuya wakati agano la kale lilivunjika, anaona ya kwamba mwagano la kale Adamu aishakosa, ilibidi mtoto wa pili azaliwe, ilibidi mtoto wa pili azaliwe aje kutukomboa.
Ati Yesu ngo azoza. Ati igihe cy'isezerano rya kera yigishije, abona yuko ati isezerano rya kera ngo Adamu yamaze gukosa, byasaba ko umwana wa kabiri avuka, byasaba ko umwana wa kabiri ngo avuka, atangura kuza kuducungura.
Aje kufanya nini?
Ngo aze gukora iki?
Kwa maana wa kwanza ameshindwa, mission imekuwa imeishiwe.
Kubera uwa mbere yarananiwe, ati misiyo ati yaramaze kumunanira.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwa icyubahiro.
Baba,
Ngo baba,
mtoto wake akaenda,
ati umwana we ngo aragenda.
salifika kwenye nchi za
Igihe amaze gushika muri icyo gihugu,
akatawanya,
ati ngo arakwira hose,
akatawanya.
ati ngo arakwira hose.
Bamama muko wapi?
Ati bamama muri hehe?
Pombe muko wapi?
Ati inzoga ngo ziri hehe?
Kanyama kako wapi?
Ngo akanyama kari hehe?
Bamama bale banyama wanajipodowaka sana, muko wapi?
Abamama bisiga cyane ngo muri hehe?
Wengine wenye wanavalaka muminijipe, muko wapi?
Abandi bambara ngo ibijipo buri hehe?
Wengine wenye nakutanaka wanawaka kama kioo, wako wapi?
Abandi baba baka nk'ibiyo bari hehe?
Bote kakuwa nakuja kuja, analeta, analeta, analeta.
Ati bose ngo azarakoranya, ngo akoranya bose, ngo akoranya bose, ngo agakoranya bose,
Akakuwa na marafiki wengi
ngo agira ngo abagenzi benshi.
kuliko kwenda kufanya biashara.
Maze kuza gukora ibikorwa ubudandaza, ngo amahera ngo ayifata arishira ku bamama,
Pesa akazibeba kwa mama, na najua kama mama habachaki pesa.
ngo arazi ko abamama batareka ngo amahera,
Puruke aache pesa, ahakikisha ya kwamba lote lwa mwisho lumeisha.
kugira ngo areke amahera yemeze ko niyo ya nyuma ngo ryaheze.
Wakati anaanza kulomba rasio, leo hatutakula, munatoka naye kubotike, anaanza kuambia ya kwamba haka kakiato ni kazuri, unamwambia niko na franga,
Igihe gutangura gusaba rasiyo uno munsi ntitujya, ukava ukagenda mu botike, atangura kubwira yuko ngo kano karato ni keza, ngo urabona ko mfise amahera,
anakuonesha na humu mafuta muko bie, naambia kaningali na franga.
akakwereka n'ubwo bufuta amavuta ngo ndacyafise amahera.
Wakati unaanza ona vile, anasema huyu hakuna kuikala na huyu, lazima nichomoke.
Igihe maze kubona kujya akavuga ati uno muntu, ati nakwicara n'uno muntu, ni ngombwa ko nokwigira.
Bwana Yesu aturumie sana.
Yesu atubabarire cyane.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana, wakati Bwana alienda, alipofika kule, pesa yote akatawanya.
Ati Imana, ati igihe Imana imaze kugenda, amaze gushika hariya, ngo amahera yose ngo arayakoranya,
Akatawanya pesa.
amahera yose arayakoranya.
Ilibidi
Byasaba yuko
kule maisha yakabadilika.
ati yere ngo ubuzima burahinduka, ubuzima burahinduka.
Maisha yakabadilika. Bwana Yesu aturumie sana.
Yesu atubabarire cyane, Yesu atubabarire cyane.
Bwana Yesu aturumie sana. Wakati maisha yalibadilika, akaanza kutamani.
Igihe ubuzima bumaze guhinduka, ngo atangura ngo gukoranya,
Akaenda kwa mtu mmoja ambaye iko na nguruwe.
atagenda ku muntu umwe afite ingurube,
Wanapania chakula nguruwe,
ati bareze ifunguka ingurube,
naye iko na tamani ya kule makombo
ati nawe arifuza ko yajya asangira n'ingurube, ati indya z'ingurube.
ya nguruwe. Maana yake mtu akikuwa katika dhambi
Ati ni kuvuga yuko ati umuntu wamaze kuba mu cyaha
analinganishwa na nguruwe.
ngo agereranya n'ingurube.
Bwana Yesu aturumie sana.
Imana itubabariye cyane, Imana itubabariye cyane, Imana itubabariye cyane.
Bwana Yesu aturumie sana. Bwana Yesu aturumie sana. Kwa nini huyu bwana alienda katika nchi ya mbali?
Ati kubera ko uno papa yagiye mu gihugu cya kure,
Alienda katika nchi ya mbali kwa maana kule hawatajua vyenye anafanya.
ngo yagiye mu gihugu cya kure, ati ngo kubera, ati ngo hariya, ati ntibazamenye ibyo yakoze.
Na mtu akifanya dhambi
Ati n'umuntu amaze gukora icyaha
anajitenga na Mungu.
waritandukanya hamwe n'Imana, waritandukanya hamwe n'Imana, ngo abakure n'Imana, abakure n'Imana, ngo abakure n'Imana.
Anajitenga na Mungu. Anakuwa mbali na Mungu. Anakuwa mbali na Mungu. Anakuwa mbali na Mungu. Ukifanya dhambi unakuwa umejitenga na Mungu.
Niwakora icyaha umaze kwitandukanya hamwe n'Imana, umaze kwitandukanya hamwe n'Imana.
Umekuwa umejitenga na Mungu. Bwana Yesu aturumie sana.
Yesu atubabarire cyane.
Neno la pili
Ijambo rya kabiri
unaweza kusoma katika neno hilo katika kitabu cha Isaya
mu gitabo cya Isaya 59 umurongo wa 2.
59 mstari wake wa pili. Bwana Yesu atubariki.
Yesu aduhezagire.
Alipoenda katika nchi hiyo ya mbali,
Amaze kugenda mu gihugu cya kure,
Alikumbuka ya kwamba baba yake iko na nguruwe na iko na watumishi benye banakulaka vizuri na banakula bila probleme.
Yaributse yuko ngo sewe ngo afise ingurube, ngo kandi abafise abakozi, ati abakozi bari, ati bafungura neza, ngo bakajya atangorane, ngo byasaba yuko ngo afate intambwe yo gusubira inyuma.
Ilibidi achukue hatua ya kurudia. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Achukue hatua ya kurudia.
Ngo afate intambwe yo gusubira inyuma.
Lakini katika hicho hiyo ya mbali, wakati pesa ilipomwishia, kuna vitu vyenye alipitia, kuna changamoto ambazo amepitia.
Ariko muri ivyo nyene, igihe amahera amaze kumuherana, ati hari ibintu yaciyemo, hari changamoto yaciyemo.
Bwana Yesu atubariki sana.
Yesu aduhezagire cyane.
Kule kwenye alienda, neno la kwanza alipitia, marafiki wake walimuacha.
Ati hajya ahantu yagiye, icya mbere yaciyemo, abagenzi bose baramusize, abagenzi yari afise baramusize, ngo abagenzi baramusize.
Marafiki alikuwa nao walimuacha. Marafiki wenyewe walimuacha. Neno la pili, alipatwa na upweke, kwa maana wenye alikuwa na kunywa nabo, wakati pesa zilipoisha wakamuacha, akapata upweke.
Ikintu cya kabiri, ati yari wenyene kubera abo yari afise, igihe amara amaze kumuherana, ati baramusiga, aguma wenyene.
Neno la tatu, neno la tatu, neno la tatu,
Ikintu cya gatatu, ikintu cya gatatu, ijambo rya gatatu,
alikosa msaada.
yarabuze imfashanyo.
Alipoenda kwa huyu akamwambia, siwezi kupa kitu, kwa maana ulikuwa na pesa
Amaze kugenda kuri uyu, amubwira ati ngo sinshobora kuguhereza ikintu, ati kubera ati wari ufite amahera
zote zimeisha.
byose zaraheze.
Inamaanisha ya kwamba mtu mwenyewe iko na kitu, mtu akipata pesa hawezi kumshauria, anaonaka kama dunia yote ni yake.
Bisigura yuko ati umuntu afite ikintu, umuntu amaze kuronka amahera, ati ntushobora kumuhanura, abona ko isi yose ari iwiwe, uko ashaka agendagenda uko yidegembya, uko azogenda yidegemvya.
Jinsi atatembea iko huru, jinsi ataishi iko huru. Neno la nne, neno la nne,
Ijambo rya kane, ati ijambo rya kane,
alitamani kulala na minyama.
ati yifuje kuryama n'ibikoko,
Alitamani kulala na minyama.
yarifuje kurarana n'ibikoko, ntabwo ari kuryama n'abagore, ati kuryama n'ibikoko.
Haiko tena kulala na wanamke, ni kulala na minyama. Bwana Yesu aturumie.
Imana itubabarire.
Neno la tano, njaa kali ilimkutana.
Ijambo rya gatanu, ati inzara ikomeye yaramusanze.
Neno la sita,
Ijambo rya gatandatu,
alitamani kula na nguruwe kwa maganda.
yarifuje kurya n'ingurube, ati n'ingurube.
Neno la saba, uchafu katika mwili.
Ijambo rya gatanu ry'indwi, ati umwanda mu mubiri.
Neno la mnane, alikumbuka ya kwamba akirudia kwa baba, hata baba amkatae, lakini akuwe mtumishi.
Ati ijambo ry'umunani, yaributse yuko niyagaruka kwa so, na so azamwirukana, ariko yaba umukozi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwe icyubahiro cyane.
Lakini
Ariko
tusomee Ufunuo.
dusomere mu ihishurirwa, ihishurirwa
Tusomee Ufunuo. Tuko tunaenda tumalize.
ko turagenda ngo turangize.
Soma Ufunuo 3:3.
Ihishurirwa 3:3.
Ndiyo inasema nini?
Ati vuga gute?
Inasema 3:3.
Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwizi, itakuja kama mwivi, wala utaijua saa nitakayokuja kwako. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka mahali ugisi ulivyopokea.
Ibuka ahantu ingene watakaye, ngo ibuka ingene watwiyakiriye, ati umaze kwihana,
Kumbuka jinsi ulivyopokea. Na unapotubu aseme atakuja kwako kama mwivi.
ngo ariko ngo azoza nk'igisuma.
Lakini wakati umekumbuka na ukatubu, akaamua kurudi kwa baba.
Ati igihe umaze kwibuka, ati ukihana, ati ahitamwo gusubiramwo kwa se, ati araza gusaba Imana ngo se we imbabazi.
Akasema nitaenda kumuomba baba msamaha. Bwana Yesu atubariki sana.
Yesu aduhezagire cyane.
Yesu anapenda mtu ambaye ameenda na akakumbuka.
Yesu akunda umuntu ngo amaze kugenda ngo kandi akibuka.
Kumbuka mahali ulikuwa.
Atibuka ahantu wari uri, atibuka ingene wagenze, ibuka ingene wavutse, atibuka ingene wakuze, ati mbega nuko umeze.
Kumbuka jinsi ulivyotembea. Kumbuka jinsi ulizaliwaka. Kumbuka jinsi ulikomalaka. Eske na jinsi ndo jinsi uko. Bwana Yesu aturumie sana.
Yesu atubabarire cyane.
Lakini Yesu yuko kwenye mlango anabisha.
Ariko Yesu ari ngaho ku muryango ngo ariko aradodora, ati nibuka gusa ngo ahantu maze waguye, Yesu wenyene ngo azoguharira.
Ukikumbuka tu mahali ulipoanguka, Yesu mwenyewe atakusamehe. Haleluya.
Amina.
Neno la kwanza,
Ikintu ca mbere, ijambo rya mbere, amaze gushika kwa so, ati se yaravuze yuko ati umuzanire inyambaro nziza, inyambaro nziza.
alipofika kwa baba, baba alisema ya kwamba mumuletee vazi nzuri. Vazi nzuri ilimaanisha nini?
Ati bisigura yuko
Ilimaanisha ya kwamba mtoto alikuwa uchi.
Bisigura ko umwana ati yari gusa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ihabwe icyubahiro.
Ukisoma Mwanzo 3:7, Mungu anamwambia Adamu, wakati Adamu alipokuwa kwenye shamba la Edeni, alikuwa anavaa vizuri.
Nuwasoma mu Itanguriro 3:7, ati Imana ibwira Adamu, igihe Adamu yari mu itongo rya Edeni, ati yari yambaye neza, ati Imana yamwambitse impuzu atari kumenyekana yuko
Mungu alimvalishaka nguo yenye haingelitambulikana ya kwamba ambayo alikuwa nayo yenye Mungu hakujua kwamba iko buchi.
ati impuzu yari afise, ati Imana atazi ko ari gusa, ariko ati Bibiliya iravuga yuko igihe amaze gukora icyaha,
Lakini Biblia inasema wakati alipofanya dhambi, Mungu anamdanganya Eva.
ati Imana ihenda Eva, ati inzoka ihenda Eva, iramuhenda, ati bajya muri cya camwa, amuzanira na Adamu.
Nyoka anamdanganya Eva. Wakakula kwenye tunda, akamletea na Adamu. Biblia yangu nasema ya kwamba aseme Adamu na Eva wakazikuta wamekuwa uchi, kwa maana walifanya dhambi.
Bibiliya ibanje iravuga yuko ngo ariko Adamu na Eva ngo bisanga bari gusa kubera barakoze icyaha.
Mtu anapofanya dhambi mbele za Mungu anaonekana uchi.
Ati umuntu amaze gukora icyaha imbere z'Imana aboneka ko ari gusa.
Mungu aturumie sana.
Imana itubabariye cyane.
Mtu akifanya dhambi mbele za Mungu anaonekana uko uchi.
Umuntu amaze gukora icyaha imbere z'Imana aboneka ko ari gusa.
Adamu hakujua ya kama alikuwa anavala mavazi gani, lakini wakati alipokuwa alianza kuona ya kwamba yuko uchi, akaanza sema ya kwamba, akaanza shona mavazi, akaanza shona mavazi ya manyasi ili apate kuvaa, ili apate kujifunika.
Adamu ntiyarazi yuko ko yarambaye inyambaro nziza, ngo ariko igihe amaze kuba, ati amaze kubona yuko ko ari gusa, atangura kuvuga yuko atangura kubaka impuzu, atangura gushora impuzu y'inyatsi kugira ngo abone kwambara, kugira ngo abone kwifuka.
Mungu alipokuja
Ati Imana imaze kuza,
ashajua ya kwamba
ati amenya yuko
Adamu ashafanya dhambi.
Adamu ko yakoze icyaha.
Kamuuliza Adamu, Adamu uko wapi?
Abaza Adamu, Adamu uri hehe?
Akamwambia nimekimbia uso wako, kwa maana nimejikuta niko uchi.
Aramubwira ati ngo nirutse ikiganza cy'iwawe ko waranisanze ndi gusa.
Akamwambia umekula?
Aramubwira ati wafunguye?
Ambia ule mwanamke uliyenipa
Bwira mugenzi ujya mukobwa wamuhaye, ati niwe yamaye icyo camwa.
ndo mwenye alinipatiaka. Bwana Yesu aturumie.
Yesu atubabarire.
Dodi
Ngo Dodi
alipita anasema hivi, ule mwanamke uliyenipa ndo mwenye alinidanganya, akaniletea nikakula.
ati yaciye avuga ngo ati wa mugore nyene ngo niwe yampenze, ngo anzanira ngo ndagifungura.
Mungu alijua ya kwamba Adamu aishafanya dhambi, ndo maana anajikuta iko uchi.
Ati Imana arazi yuko Adamu ko yamaze gukora icyaha, ati niyo mpamvu yisanze ari gusa.
Mtu akifanya dhambi mbele za Mungu anaonekana uchi.
Ati umuntu amaze gukora icyaha imbere z'Imana aboneka ko ari gusa.
Mbele za watu utaonekana unavaa, lakini mbele za Mungu uko kabuchibuchi.
Imbere z'abantu uboneka ko wambaye, ariko imbere z'Imana ati uri gusa.
Mungu aturumie sana.
Imana itubabarire cyane.
Lakini Mungu akamwambia Adamu, Mungu ni wa rehema.
Ariko Imana iramubwira Adamu, ati Imana ni nyene imbabazi, Imana ni nyene imbabazi.
Mungu ni wa rehema. Kamwambia hivyo umefanya dhambi.
Aramubwira ati ko wakoze icyaha,
Akasema nitalaani nyoka na nitalaani huyu mwanamke.
aravuga ati naza kuvuma ya nzoka, naza kwivuma ngo ya nzoka, ngo ariko Imana yumva imbabazi, ngo arabaga intama, ngo arabakorera ngo igishato, ngo arabambika.
Lakini Mungu akasikia huruma, akachinja kondoo, akawatengenezea ngozi, akawavalisha. Mpaka leo, ingawa ulitendaka dhambi, ingawa unafanyaka dhambi, ingawa leo unaonekanaka uko uchi, lakini leo ni siku yako ya kukuvalisha.
Ati kugeza n'ubu, ati niba warakoze icyaha, ati niba urikora icyaha, ati ngo no mukobwa uboneka kuri gusa, ariko uno munsi, ati ni umunsi w'iwawe yo kukwambika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Ni siku yako ya kukuvalisha.
Ati ni umunsi w'iwawe, ati wo kukwambika.
Ingawa unaonekana wewe umekuwa uchi, dhambi zimekulemelea, ni siku yako ya kukuvalisha.
Ati nawe uboneka wowe ko uri gusa, ati ibyaha byakurengeye cyane, ati ni umunsi w'iwawe, ati wo kukwambika.
Mungu yuko pale, anatengeneza ngozi, anakupa manguo, anakupa manguo yenye leo utaenda unavaa, hautaonekana kauchi tena, hautaonekana uchi tena,
Ati Imana iri hano, ngo arakora ingo icy'ishato, akaguhereza impuzu, akaguhereza impuzu. Ati hano munsi ugenda wambaye, ntuzaboneka ko uri gusa, kandi ntuzaboneka kandi uri gusa,
utaenda unavaa.
uza kugenda wambaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Neno la pili,
Ijambo rya kabiri,
pete. Baba
ati papa
akamwambia bamletee pete.
amubwira ati bamuzane ati impeta, ati impeta isigura urukundo, ati urukundo, urukundo, ati utagira imbibi, urukundo, urukundo rudacika, ati urukundo.
Pete inamaanisha upendo, upendo wa kudumu, upendo wenye hauna mpaka, upendo yenye haikatikaki, upendo. Wakati mtu anapofanya dhambi, upendo na Mungu unakuwa maadui,
Igihe umuntu amaze gukora icyaha, ati urukundo n'Imana, ati rubara Tuba ari abansi n'Imana, ariko ati igihe umaze kuza, umaze kuza kwihana ibyaha, ngo papa ngo akazana akaguhereza impeta, akaguhereza umwana w'iwanje ngo ndagukunda, ati I love you, ngo ndagukunda, ati niyo mpamvu ko wavuyeyo, ati wavuye mu cyaha.
Kuwa maadui na Mungu, lakini wakati unapokuja, unapoenda kutubu dhambi, Baba analeta, anakupatia pete, anakuambia mtoto wangu, ninakupenda, I love you, I love you, kwa maana umetoka katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Mungu akubariki sana mama.
Imana iguhezagire cyane, Imana ikongereze, Imana iguhezagire.
Mungu akuongezee. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Mtu anapofanya dhambi, upendo na Mungu unaisha.
Ati umuntu amaze gukora icyaha, urukundo n'Imana rugahera.
Ilibidi ya kwamba
Byasaba yuko
Yesu
Yesu
amekuja kutupatanisha tena na Mungu.
ngo amaze kuza kuduhuza kandi hamwe n'Imana.
Wakati tulipofanya dhambi, tulijitenga na Mungu.
Igihe tumaze gukora icyaha, ngo twaritandukanye hamwe n'Imana.
Adamu alipofanya dhambi, alijitenga na Mungu.
Adamu amaze gukora icyaha yaritandukanye hamwe n'Imana, ngo ariko ati wiya Yesu byasaba ko n'umunyarumbabazi n'urukundo yapfuye ku musaraba kugira ngo kandi atuzanire ko connection, aduhuze kandi ati n'Imana.
Lakini Mungu Yesu ilibidi mwenye upendo alikufa msalabani ili tena atuletee connection, atupatanishe tena na Mungu. Ndio maana alituletea pete.
Niyo mpamvu yatuzaniye impeta.
Pete ilimaanisha ya kwamba upendo wa Mungu hauna mpaka.
Impeta sigura yuko urukundo rw'Imana nturugira imbibe, nturugira imbibe, ntabwo rugira imbibe,
Hauna mpaka. Hauna mpaka. Hauna mpaka.
nturugira imbibe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Neno la tatu, hiyo naweza kuiona katika kitabu cha
Ijambo rya gatatu, ati urashobora kubibona mu gitabo,
hiyo ya Petro, naweza kuiona katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14.
ati Ngoma ya kabiri ngo 7,
Sema Biblia inasema ya kwamba
biravuga yuko
7:14 hadi 15, aseme taifa langu
ngo 7:14 gushika 15, ati vuga ati ihanga ryanje,
likinyenyekea na kutubu dhambi zao, mimi Bwana nitasikia maombi yao na nitasamehe nchi yao, tena nitakuwa pamoja nao.
ati nigicisha bugufi, ati no kwihana cyane ibyago byabo, ati jewe Imana ndaza kumviriza amasengesho yabo, ndaza kubaharira, ati igihugu cyabo, ngo kandi ndaza kuba hamwe nabo, ati kubera igihe dukoze ibyaha turitandukanya hamwe n'Imana, ariko tumaze kwihana urukundo kandi ukaza hamwe n'Imana ukaduhuza kandi.
Kwa maana wakati tunafanya dhambi tunajitenga na Mungu, lakini tunapotubu upendo ya na Mungu unatukutana tena. Haleluya!
Haleluya!
Tunapofanya dhambi,
Tumaze gukora icyaha,
Mungu anasema, anamwambia hata taifa, nchi
ati Imana iravuga iramubwira ati nayo ihanga ry'igihugu, igihugu,
yenu, taifa langu likinyenyekea, likinyenyekea na kutafuta uso wangu, mimi Bwana, wakizitubu dhambi zao, mimi Bwana nitasikia maombi yao na nitawajibia, kwa maana
ati cy'iwanyu, ati ihanga ryanyu rimaze kwicisha bugufi, niryicisha bugufi, ati no kurondera ikiganza cy'iwanje, ati jayo Imana, ati mwene bihana ibyaha byabo, ati jayo Imana ndaza kumviriza amasengesho yabo, ndaza kuba kuwishura, ati kubera
mama,
mama,
kwa maana wakati mtu anafanya dhambi, upendo na Mungu hamwezi kuongea naye.
ati kubera umuntu umaze gukora icyaha, urukundo hamwe n'Imana ntabwo rushobora kwegera hamwe n'Imana.
Biblia inasema mkono wa Bwana sio mfupi wa kutubariki, lakini dhambi zetu ndio zenye zinatutenga na Mungu.
Ibi biravuga ati ikiganza cy'Imana ntabwo ari kigufi ko guhezagira, ariko icyaha cyacu niyo gitandukanya hamwe n'Imana.
Yaani ya kwamba tukifanya dhambi tunajitenga na Mungu, upendo wa Mungu unatoka ndani mwetu.
Ati niyo twakoze ibyaha turitandukanya hamwe n'Imana, urukundo rw'Imana rukaca ruva ari muri twebwe.
Lakini wakati tunaporudia, tunaenda kupiga magoti, tunamwambia Baba tusamehe, kwa maana nimefanya dhambi.
Ariko igihe tumaze kugaruka tugenda gupfukama tukabwira ati Imana tubabarire, ati kubera twakoze ibyaha, ngo hajya nyene, ati connection hamwe n'izo mu ijuru zikaza, akaza akatubwira na n'impeta, akakwambika impeta, akakubwira ngo kaze umwana wanje,
Na pale pale connection zake za mbingu zinakuja, anakuja na pete, anakuvalisha, anakwambia karibu mwanangu, karibu mwanangu.
ngo kaze umwana w'iwanje.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Ndako Daudi aliagagira alikuwa nini na kutamba irimukage akamulayo alikuwa nini na kutamba ndako Daudi aliagagira we alikuwa nini na kutamba irimukage akamugaya alikuwa nini na kutamba. Haleluya!
Haleluya!
Neno la tatu, neno la tatu, alimletea viatu.
Ijambo rya gatatu, ati yamuzanira ibirato.
Viatu maana yake viatu,
Ibirato, ati bisigura yuko ibirato, arababwira mumuzanire ibirato, ati mumwambike.
akawaambia mumuletee viatu, mumuvalishe.
Mumvalishe.
Mumwambike.
Wakaleta viatu.
Bazana ibirato.
Wakamvalisha.
Baramwambika.
Viatu ilimaanisha nini?
Ati ibirato Bisigura yuko
Mwisraeli mtumwa mtumwa hakuvalaka viatu.
ati muri Israeli ati abaja ati umuja Ntabwo yigeze yambara ibirato.
Kama alikuwa mtumwa haungevala viatu.
Nimba yari umuja Ntabwo wari kwambara ibirato.
Mwenye alikuwa anavaa viatu ni mtu ambaye ni mtoto, ndo tofauti walikuwa nayo.
Ati umuntu yahora yambara ibirato ati ni umuntu ari umwana. Niyo itandukaniro bari bafise.
Kujua huyu ni mtumwa na huyu ni mtoto mwenyeji ni viatu.
Kumenya kandi uriya ari umwana Ni ibirato.
Tana viatu iko migulukanya.
Ati ngo ari amaguru agaragara.
Unasema huyu ni mtumwa.
Ati uyu ni umuja.
Na batumwa unajua walikuwa banawanunuaka pesa.
Ati n'abaja babagura amahera.
Walikuwa banawanunua pesa.
Ati barabagura amahera.
Sasa mwenyeji mtoto wa nyumbani hawakamnunua kupesa.
Ati umwana wo mu nzu Ntabwo bazomugura amahera.
Lakini sasa ilibidi huyu bwana Yesu wakati alikuwa pale msalabani alituvalishaka viatu.
Ngo ariko rero byasaba yuko ati uno mwana Yesu igihe yari yajya ku musaraba ati baramwambitse ibirato.
Kwa maana hatukuwa tunahesabiliwa sisi wa mataifa, hatukukuwa tunahesabiliwa, tulikuwa hatuna viatu, tulikuwa miguu kanya, tulikuwa tunatembea na visigino.
Kubera ati tutari duharuwe. Twebwe ntabwo twari duharuwe. Nta birato twari twambaye. Twari ibirenge bigaragara. Twari twagenda mu birenge bigaragara.
Lakini Yesu alipokuja akasema lete viatu atuvalishe.
Ariko Yesu amaze kuza aravuga ati ngo muzane ibirato batwambike.
Na ndio maana leo na sie tunavala, tunacheza, tunaruka, tunaruka.
Niyo mpamvu uno munsi twambaye ibirato tugatamba, tugatamba.
Haleluya! Viatu.
Ibirato.
Petisi aliona viatu vinakuya, alikuwa na mawazo, akienda kwa baba atamwambia sitaitwa tena mtoto wako, lakini niitwe mtumwa.
Ati Petero amaze kubona ibirato biraje ati yari afite ivyiyumviro akagenda kwa papa ati sinzokwita kandi umwana wawe ariko ndi umuja.
Saliona viatu vinakuya, akasema baba amenikaribisha watoto,
Amaze kubona ibirato biraje aravuga ati data ngo yankarabise mu birato
Yeah.
baba amenikaribisha watoto.
ngo papa yampaye kaze mu birato.
Akasema
Mubana.
Aravuga ati ati mpamagaye kandi umwana w'Imana, umwana wa papa.
nimeitwa mtoto tena wa baba. Haleluya!
Amen.
Hallelujah. Yes.
Tulikuwa buchi,
Ati twari gusa
tulikuwa magulukanya,
ati twari mu birenge bigaragara, twagenda mu birenge byonyene.
tulikuwa tunatembea bila viatu, lakini huyu Yesu pale msalabani akasema yote yamekwisha, nimekuja kuwaletea viatu, niwavalishe viatu.
Ariko uno Yesu ati mu musaraba aravuga ati byose byarangiye, ngo ndaje kubazanira ibirato, ngo ndabambike ibirato.
Ah!
Oh.
Mwimbaji mmoja akaimba aseme nali ngemu iyali mesiri mushamu yatemandi.
Umuririmbyi umwe araririmba ati nari
Nilikuwa kanini, sema kwa mfano sasa nilikuwa nini ngemu, nilikuwa mwana yani ngemu ni kusema nini?
gusa
Haya.
Yeah.
Ni kama sema kwa mfano kama nini? Kama kwa mfano
ngo mu karorero
tuseme nani, muhindi.
ati ikigori, ati ikigori
Muhindi. Ile nani ya muhindi.
itete rya tete ngo ya rwa rutete
Ile punje ya muhindi.
Kitiritiri.
rw'ikigori
Ukienda kuitupa katika shamba, katika pori, kwenye hakuna mtu, kwenye hakuna nini, hakuna shamba, yo kule itaota, itakomala, itajivuna yo peke.
umaze kuja kurita mu murima, ati mu murima ngo ahantu hatari umuntu, ngo ahantu ata kintu gihari, ngo ata shamba rihari, ngo niyo rizomera hariya nyene, izokurira hariya nyene, izokwiyumbura yonyene.
Sasa tulikuwa ni kama hiyo punje
Ngo twari tumeze nk'urutete rw'ikigori
ambayo haikukuwa inajaliwa, lakini Yesu akasema ya kwamba misio yangu ni kwenda kutosha ile yenye ilikuwa katika pori, ili niingize katika zizi, niingize katika zizi.
ati ntabwo ryari rimeze. Ariko Yesu ngo aravuga yuko ati misiyo y'iwanje yo kugenda gukura yagwa ngo ahantu hari mu ishyamba kugira ngo ndayishira ngaha mu rubuga, ndayishira ngaha ati mu zizi.
Viatu.
Ati birato.
Mtoto akasema ya kwamba hapa nimefika,
Ati umwana aravuga yuko ngo ngaha ngo nashize,
nimekuwa mtoto tena.
namaze kuba umwana kandi.
Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye pata vyote, atakusumbukia ya ulimwengu.
Ndani ya yote, ukimpata yeye umepata vyote,
Tafuta Bwana Yesu.
vyote.
Yesu Tafuta Bwana Yesu upate. Haleluya!
Haleluya.
Laini.
Ngo cya kane.
Laini.
Mu cya kane.
Hiyo unaweza kuisoma hiyo verse. Hiyo ya viato.
Urashobora gusoma ya verse. Ati iyo kirato.
Isaya 1.
Isaya 1.
Samahani, samahani, sio Isaya. Yohana wa kwanza.
Ati Yohana wa mbere.
Waraka wa kwanza wa Yohana.
Mu cete cya mbere cya Yohana 5 ngo 16.
5 16. Unaweza kuruka 3 3 1.
Urashoboye gusimba 3 Ngo 3:1.
Utaona hiyo neno.
Uraza kubona rino jambo.
Neno la nne.
Ikintu cya kane.
Aliagiza walete ndama.
Ngo yarungise bazane ngo.
Aliagiza balete ndama.
Yarabarungise Bazane ngo Ati babage.
Bachinje ndama. Bachinje ndama.
Babage indama.
Ndama mwana kondoo.
Ati nama. Babage inama.
Bachinje mwana kondoo.
Ati babage inama.
Tena wa kunona.
Ngo kandi ngo inuze cyane. Ngo bisigura yuko ati Bibiliya iravuga ati Israeli Yarafise ingeso imwe.
Ilimaanisha nini? Biblia inasema Israeli ilikuwa na tabia moja. Kama mtu akifanya dhambi, sheria ilikuwa alete mwana kondoo achinjwe, aweke kwenye madhabahu.
Nimba umuntu amaze gukora icyaha, ati icyagezo cyari gihari, bazane umwana w'intama, bamubage, ngaho mu gicaniro.
Akiweka kwenye madhabahu, dhambi yake ili ifunikwe.
Yagera mu gicaniro, ati ibyaha byiwe kugira ngo babifuke.
Shabade.
Ngo shabade.
Biblia inasema kitabu cha Waebrania aseme damu ya mwana kondoo haikuweza kuondoa dhambi, lakini ilikuwa inafunika.
Bibiliya iravuga ati mu Baheburayo ati amaraso y'umwana w'intama ati ntabwo yashoboye gukuramo ibyaha, ngo ariko ati yarafuka ibyaha.
Ilikuwa inafanya nini?
Ngo yarifuka ibyaha.
Sasa mbele dhambi isamehewe,
Ati kugira ngo icyaha giharigwe bishoboka
lazima umwangaji wa damu ukue.
Ati ubwire Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Yesu alipoingia msalabani, walimpiga mishareti.
Yesu amaze kuja mu musaraba, ati baramukubise imiheto.
Yeah!
Yeah!
Yesu msalabani, walimpiga mishareti, wakampiga viboko,
Yesu ku musaraba ati baramukubise imiheto, baramukubita misumari,
wakampiga viboko, wakampiga mawe, wakamupa sifongo.
baramukubita ibiboko, baramukubita amabuye, Baramukubita.
Kwa mwisho kamwambia damu hayavuya,
Ati ku nyuma abwira ati amaraso naravayo,
mkuki pia,
ati umuheto ngaha ku rubavu, Ngo amazi n'amaraso aravuga ati rero ati kugwaho ngo kwaboneka.
damu na maji katoka. Akasema sasa ondoleo la dhambi limeonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya.
Na huyu ilibidi mbele asamehewe, ndama ichinjwe,
Ati n'uwo byasaba kugira ngo bamuharire, ati ngo intama bayibage, Ati intama bayibage.
ndama ichinjwe. Wakichinja mwana kondoo, damu ikimwangika, dhambi ya ule kijana ipate kufanya nini?
Ati nibabaga mwana w'ingagi w'intama, amaraso amaze guseseka, amaze guseseka, Gukora iki?
Kusamehewa.
Ngo guharigwa.
Ndio maana walichinja kondoo.
Niyo mpamvu babaze ya ntama.
Kondoo ilipokuja wakaichinja, damu ikatoka.
Ati intama imaze kuza barayibaga, Amaraso aravayo.
Mtoto akasema kufuatana na sheria ya Wayahudi, kwa hivi dhambi yangu imesamehewa.
Ati umwana aravuga ati fata ngo ibyagezo by'Abayahudi, ati ngubu ati ibyaha byanje birahari.
Haleluya!
Haleluya!
Msalabani Yesu alitosha damu ili dhambi yako na mimi ipate kusamehewa, ipate kusamehewa, ipate kusamehewa.
Ati mu musaraba Yesu yamakuyemo amaraso kugira ngo ibyaha byawe je na wowe ngo biharigwe, bibashe kuharigwa, ngo bibashe guharigwa.
Kama damu ingemwagika, kama damu ingemwagika, damu kama ingemwagika, haungesamehewa na mimi singesamehewa.
Niba amaraso atari guseseka, niba amaraso atari guseseka, amaraso atari guseseka, ntabwo utari guharigwa, na sinari guharigwa.
Lakini damu ya Yesu ilipomwangika, ikamwangika, ikaondoa dhambi, ikasafisha, ikatutakasa, na leo tuko huru,
Ariko amaraso ya Yesu amaze guseseka, araseseka, igakuraho ibyaha, ikatweza, iratweza. Uno munsi turidegemvya.
Oh Jesus.
tuko huru.
Ati turidegemvya.
Dhambi zetu hazifunikiwi tena,
Amaraso yacu ntabwo afutswe kandi,
dhambi zetu hazifunikiwi tena, lakini kupitia damu ya Yesu Kristo inaondoa na kusafisha na kututakasa.
ati ibyaha byacu ntabwo bifutswe kandi, ati biciye amaraso ya Yesu ati irakugwayo no kweza no kudutweza. Amina.
Tumetakasika.
Ngo twarejejwe.
Ya tano,
Icya gatanu,
sherehe.
Ati umunsi mukuru.
Sherehe, wakafanya sherehe.
Ati barakora umunsi mukuru.
Biblia inasema
Bibiliya iravuga
mtu mmoja akiokoka mbinguni
ati umuntu umwe ngo akijijwe ngaha mu ijuru, ati mu ijuru ngo abaye umunezero.
aseme kuna furaha. Haleluya!
Haleluya!
Shabaha ya Yesu haiko gisi tunavala makoti.
Ati numero ya Yesu ntabwo tuhora twambara amakoti.
Shabaha ya Yesu ni juu ya mtu mmoja tu.
Ico intumbero ya Yesu ati kubera umuntu umwe gusa.
Mungu leo iko anatafuta mtu mmoja mwenye ataokoka, mwenye atakubali kumrudilia tena ili upate kusamehewa.
Ati Imana iri kurondera ngaho umuntu umwe, umuntu umwe aza gukizwa, umuntu aza kwemera ngakugarukira kandi kugira ngo tubone guharigwa.
Mtu mmoja tu, haangali yake jinsi ulivyo, ingawa unakunywaka pombe, ingawa ushaka zini zaidi, ingawa ushakafanya nini, leo akuvalishe kiatu.
Ati umuntu umwe gusa narabako ingene umeze, ati nawe unywa inzoga, nawe umaze gusambana birenze, nawe ukora ibiki, ati uno munsi ngo akwambike ikirato.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Kuvalishe kiatu.
Ngo akwambike ikirato.
Ya pili, akuwekee nguo, akuvalishe nguo.
Ngo icya kabiri ati aguhe ukwidegemvya, ngo akwambike impuzu.
Ukisoma
Niwasoma, ati niwasoma muri Luka 15
Luka 15, tusomee pale mzee, 7 yake
ngo indwi ngivuga ati ya nyuma ngira meze
inasema ninataka nimalize ya mwisho, nimalize ili tuombe na wewe.
Kenzi.
5:7.
Ndio, ndio nawaambia
Biblia inasema nawaambia hivyo hivyo
Ati nkuko nyene
hivyo hivyo
kutakuwa na furaha mbinguni
kutakuwa na furaha mbinguni
muzogira umunezero mu ijuru.
kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye
mmoja tu anayetubu
Ati kubera umuntu umwe w'umunyabyaha amaze gukizwa,
kuliko kwa ajili ya wenye haki
kuliko wenye haki 90.
ati kuriko ngo bagororotse 90,
Aha.
99
Oh, sikia 99.
99
Hey!
ambao hawana haja ya kutubu. Amina.
Hawana haja ya kufanya nini?
ngo badakeneye kwihana.
Ya kutubu.
Wanajiitaka wao ni waaminifu.
Ati barabigira ko ari bizigirwa.
Unajua watu wengi wanaweza kusema mimi ni mwaminifu, mie sina dhambi.
Abantu benshi ngo jya babwigira ngo je ndi umwizigirwa, ngo je nta vyaha mfise, ngo urabesha wewe,
Unasema bongo. Kama una dhambi umemfanya Mungu kuwa mwongo.
nimba ataca waragize Imana kuba umubeshi.
Ndio Biblia inasema ya kwamba tukijiita sisi hatuko watenda dhambi, tunamfanya Mungu kuwa nini?
Bibiliya iravuga ati ngo twebwe turi abanyabyaha, tumugira ngo Imana kuba umubeshi.
Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwa icyubahiro.
Asifiwe.
Mmoja tu
Ati umwe wenyene gusa
akitubu, mbinguni yote inafurahia kuliko 99 wenye wanajiita ni waamini na watengenezi, lakini mmoja akiokoka aseme mbingu inajaa shangwe na furaha.
niyihana ngo ijuru ryose rikagira umunezero. Ati kuruta ati abantu 99 ati bigira ko ari abagororotsi ngo kandi batihana, ariko umwe gusa niyakizwa ati mu ijuru ikagira umunezero.
Neno la mwisho,
Ijambo rya nyuma,
mtoto wa sita,
ati umwana wa gatandatu,
mtoto wa pili samahani,
ati umwana wa kabiri
alisirika
yarashavuye,
ujio wa mwenzake,
ati kuza kwa mugenzi wiwe, ngo mukuza kwa mugenzi we ngo yarashavuye.
ujio wa mwenzake alisirika. Maana yake huyu mtoto mkubwa ni shetani mzima.
Ati bisigura yuko ati uno mwana mukuru ati ni satani muzima, ngo satani muzima
Shetani akiona mtu anataka kwenda kutubu
amaze kubona umuntu ariko arihana
anapita na sirika.
agaca ashavura.
Anaweza sema, bwana, unatani acha mkale kachupa,
Ati kavuga ati ngo muna ekana ushaka kunsiga muri ka gacupa,
unatani acha mkale kabulozi, unataka niacha kwa pale.
ushaka kunsiga mu bwa burumwe ka karozi, ushaka kunsiga ngo hajya.
Wewe anasirika, anasirika.
Ati wewe agashavura, ngo agashavura.
Huyu mwana wa kwanza Dodi, wa pili ule mkubwa ni alama ya shetani, kwa maana aliposikia ya kwamba baba yake amemsamehe ndugu yake akasirika.
Ati umwana wa mbere, ati wa kabiri, ati wa mukuru, ati ni ikimenyetso cya satani, ngo kubera amaze kumva yuko ati umuweza wiwe ati yahariye inshuti yiwe, ngo arashavura.
Hata na wewe uko hapa, wakati unatoka katika dunia, ukipiga hatua tu unajua unakuya kwa Yesu, pale pale shetani anasirika, shetani anasirika.
Ati wowe uri ngaha, igihe umaze kuva ngaha ku isi, niwarengana intambwe ukaza ngaha kuri Yesu, hajya nya satani agaca ashavura, satani agashavura.
Bwana Yesu aturumie.
Ati Yesu atubabarire, ngo agashavura.
Anasirika. Hata wale marafiki yako banasirika.
Ati nabo bagenzi bawe bagashavura.
Nilionaka baba mmoja tulimbatizaka,
Ati yabonye papa umwe baramubatije,
alikuwaka mkunywa pombe,
ati yari umuntu anywa inzoga,
akasema mimi naacha pombe.
aravuga ati ngo je ndahevye inzoga, tugenda kumubatiza.
Tukaenda mubatiza. Sasa tulimubatiza, tunatoka tu kumubatiza, barafiki yake wakamuita, wakamwambia bwana, tuliona mafoto yako, eske kani wewe au sio wewe?
Igihe tumubatije, tumaze gusohoka tuvuye kumubatiza, abagenzi be baraza baramubwira ati wabonye amafoto yawe, ngo ni wewe cyangwa si wewe, twabonye ko bagiye kukubatiza, ngo mwari kumwe n'umwungere Moise, ngo je nakijijwe, ngo namaze kwizera Yesu.
Tuliona walienda kukubatiza. Tena mlikuwa na mchungaji Moizi. Akasema bwana, mimi nimeokoka, nimekuwa nimemwamini Yesu. Wakamwambia hivi, wakamwambia
Baramubwira ati, baramubwira ngo
sasa wewe unaenda unatuacha.
ati ko wagiye uradusiga gute?
Unatuacha ye?
Wadusize gute?
Sasa wewe unaweza enda hivi hivi.
Urashobora kugenda uko nyene?
Kale kamusteri ulikachiana.
Kaga musere wagasigiye nde?
Wakamwita kuya kwanza bwana.
Bavuga ati ngogo kwanza bwana.
Tunakuya tukwambie kakitu.
Tugiye kubwira ngo akantu, ngo aragenda.
Akaenda. Akakutana waisha choma nyama.
Ngo asanga amaze kotsa nyama, ati imeza yose iruzuye, ati gazi ya musere ziruzuye aho, ati uburobe buri ngaho, n'abamama bari hande mpande yiwe, bambwira ati ngo papa, ati bino urashobora kubireka, ati urashobora kureka ibi bino bintu, uzobisiga gute?
Meza yote na yale. Gazeti ya mstere ziko pale. Rowe ziko pale. Na mama pembeni. Kamwambia papa, hivi unaweza kuviacha wewe? Hivi unaweza kuviacha? Utaviacha? Na ukiviacha viachie nani?
Niba bisiga ubisigire nde?
Akaseme Bwana, na nene kweli.
Ngo aravuga ati bwana, ati ngo ni ukuri, ati ibintu byose ngo ndabireke,
Na kweli. Hivi vyote niweze vi. Acha nipige kitabu wili maji.
oya reka ngubite kwanza ibitabo bibiri kwanza.
Mchungaji hataona.
Umwungere ngo naza kubona bubiri, ngo arabukubita, butatu arabukubita, bune arabukubita, ngo aha watangura araza,
Buwili akapiga. Butatu. Buine. Aha. Anakuja. Mia.
ngo jewe
Takuwa sawa.
ngo bimaze sawa,
Watu wakasema, yule bwana walibatiza jana huyo.
ngo aravuga ati umunsi wabatije Yesu,
Shetani hakupenda.
Satani nagukunda, agakiza kawe ngo Satani ntashobora kugukunda.
Wokovu yako shetani hawezi kupenda. Mtoto mkubwa ilikuwa alama ya shetani.
Ati umwana mukuru yari ikimenyetso ca Satani, aravuga ati yuko sishobora,
Alisema ya kwamba siwezi. Akasirika.
ngo arashavura.
Lakini baba akamwambia siwezi acha.
Ariko papa aramubwira sishobora kureka,
Aseme alikuwa amepotea, ameonekana, alikuwa hayuko, lakini amerudia.
ati yari yatakaye, ati yabonetse, ati yari yaragiye kandi yagarutse, ati yari yaramutaye ariko yagarutse kandi.
Nilikuwa nimemtupa, lakini amerudia tena. Kwa nini?
Ati kubera iki?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwa icyubahiro.
Mungu anafurahia mtu mmoja akiokoka.
Ati Imana iranezererwa umuntu umwe akijijwe.
Ukiokoka mtu mmoja, mbingu zote zinafurahia.
Niwakizwa umuntu umwe gusa, ngo ijuru ryose riranezerwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwe icyubahiro cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwe icyubahiro cyane.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Hii somo inatupatia sura ya Yesu Kristo,
Ati kino cigwa iturazi ishusho rya Yesu Kristo.
mwana wa Mungu.
Ati umwana w'Imana.
Inatupatia somo ya Yesu Kristo ambaye mwana wa Mungu ameacha ufalme mbinguni akakuja.
Iturazi icigwa cya Yesu Kristo. Ati ari umwana w'Imana yaretse ubwami bw'ijuru ngo araza ngaha ku isi.
Huyu baba ni Yesu Kristo ambaye alisema, alifanya mifano juu ya mwanadamu na yeye.
Ati uno mupapa ni Yesu Kristo. Ati iyo yavuze yaduhaye akarorero, ati y'abana b'abantu ngo nawe.
Yesu na mtu
Ati Yesu n'umuntu
ni mfano wake.
ngo ni akarorero kiwiwe.
Huyu baba mwenyewe alikuwa na watoto mbili.
Uno papa yari afise abana babiri.
Usiende kuwauliza nafasi nyingine.
Ati urugende kurondera abandi bantu, ni Yesu wenyene.
Ni Yesu mwenyewe ambaye anafurahia juu ya mtu mmoja akirudi kwake.
Ati ari we anezererwa, ati kubw'umuntu umwe gusa niyagaruka muri we.
Biblia inasema aliacha 99 akaenda natafuta moja ambaye ameokoka, ambaye amepotea, na alipomuona aseme alirudia kwa furaha, aseme watu wote wakafurahia.
Bibiliya iravuga yuko ati 99 ngo arondera ngo intama imwe, ati umwe gusa yakijijwe, ati umwe gusa yatakaye, ati amaze kumubona aragaruka muri we n'umunezero, abantu bose baranezerwa.
Kwa hiyo nakwambia ya kwamba katika mchana wa leo, labda dhambi zako zimekuwa nyingi,
We nakubwiye yuko ati uno mutaga birashobora ko ibyaha byawe birashobora ko ari byinshi, ariko Yesu uno munsi aza kwambika imyambaro, araguha ikirato, ati ahantu uza kugenda uce gitwaye.
lakini Yesu leo atakuvalisha mavazi na kukupa kiatu kenye utaenda nacho. Unaweza kunyosha mkono mahali ulipo, niombe na wewe.
Urashobora ukuboko aho uri ngo senge hamwe nawe.
Labda umechoka, labda maisha yako yamekuwa magumu, labda umekuwa katika dunia, lakini leo Yesu anataka leo, ingawa umekuwa miaka mingi, umekuwa katika dunia, kiato kiko na mavazi iko na pete iko na ndama iko, lazima leo afanye kazi.
Birashoboka ko waba warushe, ndabona ubuzima bwawe bumaze kugoba, birashoboka ko uri ngaha ku isi, ariko uno munsi Yesu ngo ashaka uno munsi, ati nawe umaze kugira imyaka myinshi, ati ndori ngaha ku isi, ati ikirato kirahari, ati imyambaro zirahari, ati n'impeta irahari, ati n'indamu irahari. Ni ngombwa uno munsi akora igikorwa, uno munsi akora igikorwa.
Leo afanye kazi. Nyosha mkono wako tuombe na wewe.
Gorora ukuboko kwawe dusenge hamwe nawe.
Nyosha mkono wako tuombe na wewe.
Gorora ukuboko bwawe.
Kama umekuwa mwanampotevu, nyosha mkono wako.
Nimba uri umwana w'icangazi,
Simama mahali ulipo.
haguruka aho uri, haguruka ahantu uri, haguruka ahantu uri, haguruka ahantu uri, haguruka, haguruka ahantu uri.
Simama mahali ulipo. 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 Ni siku yako special.
Ni umunsi wawe udahambaye.
Ni siku special mbele za Mungu.
Ati ni umunsi wawe uhambaye.
Ni siku Mungu anakutafuta.
Ati ni umunsi wawe Imana ikurondera, ni umunsi Imana igukeneye.
Ni siku Mungu iko na haja na wewe. Ni siku Mungu anaona ya kwamba lazima leo utoke humu umevaa viatu.
Ati ni umunsi wawe Imana ibona yuko ni ngombwa uno munsi uve ngaha, ati wambaye ibirato.
Simama mahali ulipo.
Haguruka ahantu uri, ngo haguruka, ngo gira intambwe wegere imbere.
Simama mahali ulipo. Piga hatua ufike hapa mbele.
Simama, simama, piga mtu ufike hapa mbele tuone.
Ngo haguruka utere intambwe wegere imbere.
Tawale, atawale, mwambie Yesu atawale we.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Oh, atawale, atawale, mwambie Yesu atawale we.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale we.
Baba, atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Karibu, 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 karibu na wewe, karibu, karibu. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale we.
Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale.
Nataka nikwambie ya kwamba unabakia unakaa, lakini leo ni siku yako.
Shaka ndakubwira yuko ugumye ngaho wicaye, ariko uno munsi n'umunsi w'iwawe.
Kuko siku hautaionaka kama leo.
Hari umunsi utazosubira kubona nk'uno munsi.
Kuna siku zingine mtu anatafutaka pale huko, roho yako anakuambia simama uende, ni siku yako leo.
Hari indi minsi Imana irondera ngo ahantu uri wewe, ati umuntu bakakubwira haguruka ugende, ati umunsi w'iwawe uno munsi.
Lakini shetani yule yule ambaye anakuambia ya kwamba sasa ukienda kale kachupa utakachia nani?
Ariko Satani ati urya nyene nyene akakubwira ati yuko ati niwagenda ati kagacumu gasigiye nde, wa mugore umusigiye nde, ati hajya rero uzowasigiye nde.
Ule mwanamke utamwachia nani? Kule kwa ile baro utaiachia nani? Lakini leo ule mwizi utamwachia nani?
Ariko uno munsi ati wa mukobwa uzomusigira nde, ngo haguruka ugire intambwe, ati wari umunsi wawe wadasanzwe, umunsi wawe mwiza w'iwawe, umunsi wawe utandukanye.
Simama, apiga hatua. Iwe siku yako special, iwe siku njema kwako, iwe siku ambayo ni ya utofauti. Mungu ana haja na moyo wako.
Imana iragukeneye wewe n'umutima wawe.
Mungu ana haja jinsi ulivyo, jinsi ulivyo.
Ati Imana ikeneye nk'ikumeze, ati nk'ukumeze, ati Imana iragukeneye, Imana iragukunda.
Mungu ana haja na wewe. Mungu anakupenda. Ingawa leo uko hivi, lakini Mungu anajua ya kwamba leo ni siku yako.
Ati nawe umeze uno munsi, ariko Imana irazi ati yuko uno munsi ni umunsi w'iwawe, kandi utazosubira kandi kuwubona, kandi uzoyirondera kandi uzosubira kuyibona.
Labda hautaionaka tena hii siku. Labda utaitafutaka hautaiona. Labda utasema ya kwamba mimi niende wapi?
Birashoboka kuvuga yuko ngo je ngende hehe, ariko uno munsi Imana iragukunda, Imana iragukunda, Imana iragukunda, kandi irakurakurondera kugira ngo ugaruke kandi ati mu bibanza bwawe, kugira ngo akwambike kandi kugira ngo ugende kandi hamwe nawe.
Lakini leo Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Anakutafuta ili urudie tena kwenye zizi lake, ili akuvalishe viatu, ili utembee tena pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Nataka niulize katikati yenu, kuna mtu bado hajabatizwa?
Ngo shaka mbaze akantu kamwe. Hari umuntu atarabatizwa ari ngaha?
Kuna mtu bado hajabatizwa?
Hari umuntu ari ngaha atarabatizwa?
Mwenye abatizwa aweke mikono juu.
Utarabatizwa ashira ikiganza hejuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Asifiwe sana.
Amen.
Nawaza ya kwamba ni siku ya Mungu.
Ngo ndazi yuko ntimucike intege, ati nyuma y'amiga murashobora kwakira ngo agakiza mu buntu bw'Imana, ngo kubera ntiwiyumvire yuko ngo nza kubatizwa
Kisha baadaye munaweza kupokea ubatizo kwa neema ya Mungu. Kwa maana usijiulize ya kwamba kanitabatiziwa na bila kufundishwa.
ngo batanyigishije.
Biblia inasema aaminie kisha abatizwe, kisha afundishwe.
Bibiliya iravuga yuko uwizera wese ngo abatizwe, ngo kandi bamwigishe.
Na pombe yenyewe natumiaka haiko mimi ndo nitakutosha mwa hiyo.
Ati ipombe ukoresha ntabwo ari je nzogukuramwo muri jewe.
Mungu mwenyewe alikuita, atakutosha mwa hiyo pombe.
Ati Imana yaguhamagaye ni we azogukura muri ya nzoga kora ubuzima bwawe.
Maisha yako Mungu aliyekuita.
Ati Imana yaguhamagaye.
Biblia inasema wenye kulemelewa na mizigo wote waje kwake, atawapumzisha.
Bibiliya iravuga yuko ati abaremewe n'imizigo bose baze ngaha iwanje ngo nzobaruhura.
Mizigo yenyewe uko nayo ambayo inakusumbua ilete kwa Yesu.
Ati imizigo yose ufise ati kuremereye ngo ngende muri Yesu, ngo nta wundi muntu ngo ushobora kugenda iwiwe, ngo ni we Yesu Kristo.
Hakuna mwingine ambaye unaweza kutembea naye, ni yeye ambaye iko na ruhusa ya kutua mizigo yako.
Ati afise uruhusa ati yo gukura imizigo y'iwawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icyubahiro.
Nataka niombe na nyinyi katika mchana wa leo ya kwamba nyinyi mumejitambua.
Ngo shaka nsenge hamwe nawe. Ati muri uwo mutaga, ati mwe mwitahuye.
Sitakwambia ulifanya dhambi gani, sitakwambia unafanyaka dhambi gani, lakini munaona neno la Mungu na mmesikia neno la Mungu, na leo ndo siku yenyu.
Sizavuga ati ko wakoze icyaha nyabaki, sizavuga ati ngo rukora icyaha nyabaki, ngo ariko ngo murazi ijambo ry'Imana, murabona ijambo ry'Imana kandi mwumvise ijambo ry'Imana. Ati uno munsi n'umunsi wanyu, Imana ishaka iganire hamwe namwe.
Mungu anataka zungumuze na nyinyi. Ni leo ni siku yenyu, hakuna Siku nyingine.
Uno munsi n'umunsi wanyu, Ngo nta wundi munsi.
Sasa Mungu anataka leo aende na bivalisha viatu na bavalishe manguo.
Ngo sasa Imana ngo ashaka uno munsi ngo agende abambitse ibirato, abambike inyambaro, ngo n'umuzaboneka amaso y'umubiri mukaboneka ko mwambaye, ariko mu maso y'umwemu muboneka ko muri gusa.
Ingawa mnaonekana kwa macho ya kimwili, mnaonekana mnavaa, lakini kwa macho ya kiroho mnaonekana mko buchi mbele za Mungu.
Ati imbere z'Imana, ati uno munsi no munsi wanyu, ati Imana ngo ikeneye ngo agende abambise.
Na leo ndo siku yenyu. Mungu anahitaji aende anawavalisha. Wangapi wenyewe wanakubali kuvalishwa leo?
Ni bangahe bemeye kwambikwa na Yesu?
Wenyewe wanakubali kuvalishwa, waweke mikono juu.
Ati bemeye ko Yesu abambika.
Wenyewe wanakubali kuvalishwa.
Abantu bemeye ko Yesu abambika.
Wangapi wenyewe wanahitaji leo wapokee viatu?
Ni bangahe bakeneye uno munsi ngo bakire ibirato?
Ingawa mnavaa viatu hapa, lakini mko miguu wazi, waweke mikono juu.
Ati nawe mwambaye ibirato ngo muramaguru bigaragara ngo bashire ibiganza.
Wangapi wenyewe tena wanapenda waitwe watoto wa Mungu?
Ni bangahe kandi bakeneye ko bahamagawe abana b'Imana?
Wapende waitwe watoto wa Mungu.
Bahamagawe abana b'Imana.
Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Acha niombe na nyinyi, kisha Bishop atamalizia kwa maombi.
Reka dusenge hamwe nawe. Bishop arahereza amasengesho.
Mtanifuata kwenye maombi haya. Baba Mungu, tunakuja mbele zako katika asubuhi ya leo, katika mchana wa leo. Tumesikia neno lako ya kwamba wewe unatafuta ule ambaye amepotea, na mimi nimepotea, niko miongoni ya wenyewe walipotea, na leo nakuja mbele zako Baba, unisamehe kama mtoto mpotevu ambapo alipoenda lakini alirudi kwa baba, baba akamsamehe. Na leo nimekuja kwako kama mtoto mpotevu, unisamehe, unisamehe, univalishe vazi, univalishe vazi, kwa maana niko uchi. Kwa macho ya kiroho niko uchi. Nilitembea katika dunia, nimetembea katika anasa ya dunia, sikupata faida yoyote, lakini machoni pako nimekuja mbele zako Baba, unisamehe Baba, unitakase Baba, uniwezeshe, uniweke huru tena, univalishe kiato, univalishe mavazi, univalishe na pete, niitwe tena mtoto wako. Kuanzia leo sitamtumikia tena shetani. Nimekubali mahusiano ya shetani, nimekiri kwa mdomo wangu kwenye madhabahu hii. Baba unisamehe, Baba unitakase, Baba usinihesabie tena mwenye dhambi, Baba usinihesabie tena kwenye dunia, lakini nimekuja mbele zako, wende kunisamehe, wende kunitakasa, wende kunihurumia. Naamini ya kwamba leo itakuwa siku njema kwangu. Baba utanisamehe, Baba utanisabilia tena mabaya, lakini utanisabilia mema. Usiku kama mchana utanitendea mazuri, usiku kama mchana utazidi kuwa pamoja na mimi. Baba, naamini ya kwamba katika mchana wa leo nakubali kushuka kwenye vitanga ya miguu yako, chini ya miguu yako, ili upate kunisamehe, unitakase kwa damu yako iliyomwagika pale Goligota, kwa maana damu yako inatakasa, damu yako inaosha, damu yako inatuweka huru. Na hivi niko huru, nimekubali kuwekwa huru, nimekubali kushuka ili niwe huru katika jina la Yesu. Usisabilie mabaya yote ambayo nimeyatenda, lakini nimekiri kwa mdomo yangu ya kwamba Baba unisamehe na unitakase, unisabilie tena kwenye zizi lako, kwa maana ni mimi ambaye nimepotea na nimerudi tena. Kwa hiyo ni shangwe mbinguni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu Bishop kwa maombi, karibu kwa kumalizia.
Acha tuombe Mungu. Mungu Baba wa mbinguni, tuna moyo wa shukurani mbele yako muda huu na dakika kama hizi. Usemavyo neno lako, e Mungu, ulikuja kutafuta kondoo waliopotea. Uliwapenda watu kama hawa na unaendelea kuwapenda. Asante sababu wewe ni mwema sana. Tunashukuru kwa matunda ya Injili, matunda ya kazi yako. Hii ndio ilikuwa lengo ya mkutano wa leo. Mungu wetu, inuliwe na upewe sifa. Nani aliye kama wewe? Tunasema asante kwa watu hawa Wamejihisi tena kukupokea, kukurudilia, kuwa pamoja na wewe, kutembea na wewe, kuishi na wewe, ukae ndani ya maisha yao. Asante kwa kuwa wameamua. Sio jambo la kawaida kuamua. Aseme yule mwana aliyepotea alishika maamuzi mwenyewe ya kurudi kwa Baba. Wameshika maamuzi ya kuja kwako e Mungu, na aliposhika maamuzi alipokelewa. Asante maana umefungua mikono, ulisema njooni nyote, umewapokea watoto wako hawa. Tunashukuru kwa damu ya agano jipya ambayo imeenda kuwatakasa na kuwasafisha na kuwatoa katika zizi ya mbwa mwitu, kuwatoa katika zizi ya wenye dhambi, kuwafuta katika kitabu cha mauti, kitabu cha hukumu, na ukiandika upya majina yao katika kitabu cha uzima. Asante Yesu, tumejulikana kwa maandiko kwamba tulikuwa mzabibu pori, lakini ulitutoa ukatupandikiza, ukatufanya kwa mzabibu wa mji. Asante maana hawa ni watoto wa mji. Biblia inasema tangu sasa si wageni tena, lakini wamekuwa wenyeji. Tunashukuru kwa maana umewasamehe, umewatakasa, umefanya leo agano jipya pamoja na wao, nouvelle alliance avec le Seigneur. Asante kwa agano umefanya nao. Uinuliwe na upewe sifa, maana hakuna aliye kama wewe. Tunashukuru maana umewaunga katika kanisa ambalo ni mwili wako Yesu Kristo. Hata ukija leo kuchukua kanisa, nao watakuwa wamekwenda, maana wamechikia maamuzi ya kuitwa wana wako. Tunashukuru e Mungu kwa tendo hili. Acha pia mibaraka itembee nao, mibaraka ya wokovu iwe juu yao kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo mpande huku, mpande huku, mpande huku, tutaimba kidogo, tushangilie pamoja, kisha ndo murudie.
Amen. Ngo muduge nga hejuru, ngo turaririmba gato, ngo
Samson, tufanyizie video ya iko sawa.
duhimbaze Imana.
Ndio karamu hii. Ndio karamu hii. Sasa kama ukufurahia hapo utafurahi bana.